Buludoza TV, reconnect me to God.
Ongeza makofi mengi sana pale. Mwanafunzi mzuri sio yule anayejibu mtihani wake kwa kutoa majibu kwa mwanafunzi mwenzake, ni yule anayejibu kulingana na uelewa wa kila alichofundishwa na mwalimu wake. Kwa hiyo mimi kukufungua wewe, sitaangalizia wengine wanatenda nini, nitaangalia kile Roho Mtakatifu ananielekeza. Halo, Roho Mtakatifu anafanyaje? Ananielekeza. Sitafanya vile kwa sababu fulani anafanya. Ni ufunuo upi Mungu ananipa ndio kitu nitafanya. Sema haya ya. Tuangie Yesu makofi mengi sana pale. Sema haya ya. Halo, nitafanya vile ambavyo Yesu anafanyaje? Amenielekeza, ndipo utapata uwezo wa kukufungua. Lakini ukitaka ili nikufungue mpaka niangalie kwenye Biblia, utakwama sana. Utakwama. Maana saa nyingine shida iliyoko ndani yako pengine haijaandikwa kwenye Biblia. Mpaka nimsihi Roho Mtakatifu kwamba huyu mtu anafunguliwaje, alafu anipe majibu ndipo nikufungue. Halo, unachotakiwa kuelewa hivi sasa, nguvu zinazotenda kazi katika agano hili sio nguvu za sema za Israeli. Si hatutegemei nguvu za wapi? Za Israeli. Nguvu zinazotenda kazi sahi hapa ni nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Tukianza kuita nguvu kutoka Israeli kufika hapa zikakukomboa ni hatari sana. Lakini tukimwita Roho Mtakatifu anashuka upesi, alafu anatoa majibu kwako. Sema haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa pale? Kuna mtu mmoja ananielewa pale? Halo. Mwanafunzi mzuri ni yule anayejibu mtihani kwa kutumia akili alionayo juu ya kila alichofundishwa na nani? Na mwalimu wake. Halafu si kila mtu aliyetokea ametenda miujiza inayofanana na ya mwenzake. Halo? Kila mtu na kazi yake, kila mtu na misheni yake. Mimi nina wito wangu, kuna kazi Mungu amenituma kwako. Endapo nikifanya kama fulani anavyofanya yeye, yawezekana nisitimize kile Mungu amenielekeza nitende kwako. Kwa hiyo unachotakiwa ni wewe kunyenyekea tu na kujifanya kuwa kama mtoto mdogo, alafu ukatulia mbele ya bulldozer ukasikiliza Yesu anamwagiza nini. Utapokea uponyaji wako haraka sana. Utapokea uponyaji wako haraka sana. Haleluya. Ukisikia mtu anapinga anasema mafuta mara sijui maji mara sijui nini, yeye hajui kazi yake, lakini huenda mimi najua kazi yake pia. Amen. Kila mtu na wito wake, kila mtu na wito wake. Ndio maana ziko huduma hizi hapa. Sema tano: uinjilisti, uchungaji, ualimu, utume na nini na unabii. Mchungaji ana kazi yake, mwinjilisti ana kazi yake, mtume ana kazi yake, mwalimu ana kazi yake, nabii ana kazi yake. Sasa wote kazi hazifanani. Ila wote tunaujenga mwili wa Kristo usimame sawa sawa. Tunaishi kwa kufaidiana tu, mchungaji na uchungaji wake, mwinjilisti na uinjilisti wake, nabii na unabii wake, mtume na utume wake. Sijui unanielewa pale. Mimi sitaki uwe mtu wa kurudi nyuma kwa sababu ya kutoelewa kile ambacho Mungu anasema kwako. Mungu anahitaji mtu wa aina hii hapa. Kuna mtu ambaye anastahili kurithi ufalme wa nini? Wa mbinguni. Sema mbinguni kuna ufalme. Sema mbinguni kuna ufalme. Ishu sio kukaa mbinguni tu. Yaani kuna watu wengine wanaelewa kwamba kazi iliyoko ni kukaa mbinguni tu. Ukikaa mbinguni tu bila kuteka ule ufalme unakaa mbinguni, wewe ni sawasawa na mfu aliye hai. Mbinguni uko ufalme. Na Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Hajasema itafute mbingu kwanza. Tafuteni ufalme wa wapi?
Wa mbinguni kwanza. Sema ufalme. Kuna ufalme huko mbinguni. Unapoona unaishi bila kuteka ule ufalme wa mbinguni, uko mbinguni tu. Mbinguni upo, mbinguni upo, mbinguni upo. Hata leo hii hapa Jumapili uko mbinguni tu, umetulia, unaitazama mbingu, unaitazama mbingu, unacheza, unarukaruka, unaiona mbingu yako. Lakini cha ajabu, ule ufalme ulioko mbinguni hujaelewa namna ya kupokea. Sema nataka nikifika mbinguni. Mfano nikuulize lini sasa? Kesho. We tayari uko mbinguni. Kuna watu hawaelewi maana ya mbingu. Imeandikwa kwamba hapo mwanzo zilikuwako mbingu na nchi. Zilikuwako mbingu na nini? Na nchi. Sema zilikuwako mbingu na nchi. Ukisikiliza hiyo lugha, hicho Kiswahili, manake zilikuwako mbingu nyingi. Zilikuwako mbingu na nchi. Manake ziko mbingu nyingi, sio hii moja. Zilikuwako mbingu, ina maana ni nini? Ni nyingi. Sema mbingu. Sasa usipoitambua mbingu yako iko wapi, utakuwa masaa.
Bulldozer TV, reconnect me to God.